Akithibitisha kutokea kwa tukio hilo, kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Kigoma Martin Otieno amesema tukio hilo lilitokea mnamo tarehe 5 mwezi huu wa 9 majira ya saa 6 usiku baada ya kijana Paul Anthony na wenzake kuvuka uzio kwa lengo la kuingia kanisani kuiba mifuko ya saruji na chokaa.
Lakini baada ya kuingia katika hilo kanisa la Siloam ambao liko Mwanga, kulikuwa kuna waumini ambao walikuwa wanakesha pale wanafanya maombi. Waliposhtuka kwamba kuna mtu ameingia, wakaanza kupiga makelele na kuomba msaada kwa majirani. Majirani walijitokeza kutoa msaada na wakatumia miti ambayo ilikuwa iko ndani ya kanisa pale, miti mikavu, wakamkamata yule kijana ambaye anajulikana kwa Paulo Anatori, wakampiga na hatimaye akawa wamemweka chini ya ulinzi.
Pia Kamanda Otieno ameeleza mchungaji wa kanisa hilo alimuweka kwenye gari mtuhumiwa ili ampeleke kwao na baadaye kumtelekeza njiani hadi alipopatikana akiwa amepoteza maisha, na mashuhuda kutaja namba ya gari ya mtu aliyemtupa, ambapo ametoa wito kwa wananchi kuwasiliana na jeshi la polisi pindi wanapobaini uhalifu ili kutokujikuta kwenye matatizo.
Kwa hiyo katika tukio hili mpaka sasa hivi tunawashikilia watu watatu. Tunashikilia watu watatu. Mmoja ambaye tunamshikilia ni mchungaji mwenyewe ambaye anafahamika kwa jina la Amos Elisha, pamoja na watu wengine wawili. Mmoja anafahamika kwa jina la Zilpa Josia, lakini mwingine anafahamika kwa jina la Matengenezo Elia.
Kutoka mkoani Kigoma, Pendo Thomas, EATV.